Changamoto ambayo naiona kwenye mkoa wetu na hata katika wilaya zetu hizi ni matendo haya ya ukatili, mimba za utotoni, ubakaji na ulawiti. Si wilaya hii tu, lakini na wilaya zingine. Juzi wiki iliyopita mtoto wa miaka 2 amebakwa kule Songwe mpaka kufariki. Hapa wiki iliyopita tumekuwa na matendo kama haya watoto shule. Mwingine amepata mimba darasa la form 4 juzi. Anaidiwa ataolewa na wazazi wanakubali kupokea mahari. Hebu tuchukie haya mambo. Watoto hao lazima tuandae taifa la kesho. Sisi polisi peke yetu hatuwezi. Tunakutegemeeni ninyi, viongozi wa vijiji, watendaji kata, viongozi wa chama na viongozi wa dini pia. Tusaidiane katika hili. Kama kuna lolote, ofisi yangu iko wazi, mnakaribishwa. Songwe ni yetu sote, yenye usalama na watu wenye afya.
Amesema hapa RPC, na nikushukuru sana RPC kwa kuelezea masuala ya msingi. Hapa tuna shida. Amesema changamoto ya ubakaji, ulawiti, lakini tuna changamoto kubwa ya mimba za utotoni. Na wanaojaza mimba watoto ni nani? Mbona hilo hamuitikii? Tumekubaliana na kamati ya usalama ya mkoa kwamba kwa kipindi chetu tutachokaa hapa, mtu atakayesubutu kumpa mimba mtoto mdogo au kumuoa ajiandae kwenda kwa yule bwana. Hebu njoo bwana. Huyu bwana aliniambia anataka nguvu kazi, si unamuona? Aliniambia ana shamba, hebu mpe maiki.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia naungana na afande wangu hapa, afande RPC, kwamba mimi kazi yangu kama mnavyoniona nimekaa hapa, mimi ndiye afisa urekebishaji. Yale aliyoyasema RPC, ukienda tofauti nayo ni lazima akulete wewe kwangu. Sasa ukija kwangu mimi nakurekebisha ili uweze kuwa raia mwema. Ukirudi tena huku kuwapa wanafunzi mimba, hapana. Kung'oa tairi la mkandarasi tena pale ameleta kuwekea maji inakuwa hapana. Kuharibu mazingira inakuwa hapana. Sawa?
Mmesikia? Na anasema yeye mlango wake umeandikwa wageni wote karibuni. Sasa wewe unataka ukaribishwe kwenye mlango wake? Mmenielewa? Ili jambo nalisema, lakini namaanisha kwa wilaya ya Momba pekee, wilaya yenu, kwa kipindi cha mwezi mmoja watoto 194 wamepewa mimba. Sio sifa nzuri hata kidogo, sio sifa ya kufurahisha hata kidogo, na sio jambo la kulichekea hata kidogo. Na tumeanza, nikupongeze sana RPC kwa namna mlivyoanza kuwasomba wale wahusika. Sombeni, msiache hata mmoja. Na kifungo chake wote mnajua, tukiwapeleka kwenye vyombo vya sheria, kifungo chake miaka 30 au kifungo cha maisha, si mnajua? Sasa kama wewe unataka kwenda kumsaidia huyu jamaa, ameitwa, amesema yeye ni afisa urekebishaji. Kama unataka ukarekebishwe kwa lazima, endelea na hiyo tabia.
Na viboko vipo.
Na viboko wakati wa kuingia au kila siku asubuhi na jioni na wakati anatoka.
Akiingia.
Sasa wewe unapigwa viboko siku unaingia, afu unakaa miaka 30 upigwe vingine. Ukisha kuwa tayari na mvi za kutosha kichwani na meno huna. Inavutia hiyo? Sio jambo zuri. Na ukiangalia vitendo vya namna hii vingi ni watu wanafanya hasa kwa mila potofu au uvivu wa kuwajibika. Wakina mama ni wengi kwenye takwimu za wilaya ya Momba, wakina mama ni wengi kuliko wakina baba. Kwa nini tunawakimbia wakina mama tunaenda midomo mizito? Kwa nini mnakimbilia kwa watoto? Niwaambie, kwenye hilo hatutacheza nalo hata kidogo. Kwenye hilo tunamaanisha, tunamaanisha, tunamaanisha. Lakini niseme nyinyi watendaji, mtendaji wa kijiji, unajua kila mtoto kwenye kijiji chako. Mtoto akipata mimba kutochukuliwa hatua, maana yake nyinyi hamjatusaidia kutekeleza hilo. Sasa nitoe agizo, mkuu wa wilaya, lazima msimame Na mjue mna wajibu kwenye hili, mlifanye bila kumwonea aibu wala haya mtu yoyote.
Sawa. Nimepokea mkuu.
Ukiona mtu ameoza binti akiwa chini ya umri anaostahili kuozwa, kamata baba mama wa kijana aliyeoa, kamata mama baba wa kijana aliyeolewa binti. Na mara nyingine kama wamefanya na sherehe, na wale wote walioshiriki kula pale wanajua anayeolewa hastahili, nao chukua wote, nenda nao.
Tumetii maagizo mkuu.
Kwa sababu wewe unaenda pale unajua kabisa anayeolewa ni binti mdogo. Unaenda pale unakaa, unasubiria upakuliwe, unakaa kwenye sahani nzuri, unatafuna, unaagiza na soda, na wengine mnaagiza na zile chupa nyingine zenye rangi rangi, mnakunywa, unaondoka. Wewe hujasindikiza hiyo ndoa, hujashiriki huo uovu. Sasa vitu vya namna hiyo mnaruhusuje? Kwenye hilo hatuna masiara wala msalia mtume. Na mkuu wa wilaya, nataka nione hizo takwimu. Hao 194 waliopewa ujauzito, walioingiza hiyo mimba, tuwaone wakiingia kwenye vyombo vya sheria.
Tunaanza mara moja mkuu.
Nitakuwa nafuatilia baada ya siku 21, nataka takwimu za hao mliowakamata.
Tumepokea.
Hatuwezi kulea na mambo ya namna hiyo. Hao watoto wa kike wanatakiwa wasome. Mkiacha mikoa mingine wanapeleka watoto wa kike shule, nyinyi mnawaacha waolewe na watiwe mimba mapema. Mnafurahia hivyo vitendo. Matokeo yake ni nini? Miaka 10 ijayo wanawake wataokuwa wa viongozi na wanadhamana kwenye utendaji wa serikali na nafasi nyingine watakuwa wa mikoa mingine, wa kwenu wapo hapa wanalalamika tu matatizo. Uongo kweli? Sisi tumepewa jukumu la uongozi, hatujapewa jukumu la kuja kusindikiza watu wajinga na watu wanaokatishwa masomo.